Siku hizi imeingia staili, tukaenda kuwatia hina, nafasi si hatupati watu wazima wale walipojaa kuwatia hina. Ukenda unaikuta safu ya wali wanatia hina. Sasa jiulize, wale wanawatilia nani hina? Na nyie mamama ndio mnachekelea mtoto mwali anakuja ndani kati ya mahina, utafikiri umemtia harusi. Mnachekelea anakujia. Sisi zamani huthubutu mtoto mwali kuigusa hina, utaisugua mpaka uitoe, huigusi mpaka unakuja kutoa harusi. Sasa anakuja ndani ya hina, ndani ya majumba kukutilia hina, na nyinyi mama ndio mnachekelea mkiambiwa ndio watoto wa siku hizi. Hebo, mtoto anabaki kuwa mtoto tu, mtoto kwa mzazi hakui. Mnashindwa kusimamia malezi yenu, nyinyi ndio asilimia kubwa mnapotosha watoto, wazazi wanawake.
Wape, wape, wape.
Mababa wakisema mnawaona wabaya, utaniacha, utaniacha. Wanaume akikwambieni mwache, wacheni, wanawake wamejaa tele.
Inshallah.
Na mkiona Kilwa Lindi hawakutosheni, vukeni njooni Zanzibar. Talaka. Baba anakusimama, nitatoka. Toka. Wametoka wangapi? Nashangaa. Mnashindwa kusimamia malezi ya watoto wenu. Tamaa mmeziweka mbele, mmeletewa kidira, mmeletewa mvao wa kanga, mmeletewa kiatu, kitakupeleka wapi? Hivyo vyote ndo sawa na thamani ya mwanao anayofanyiwa huko anakokwenda mwanao mpaka akakuletea dira, unayajua? Anadhalilika vipi, unajua? Au wewe unapokea tu unavaa? Wasojijua wote wanaofanya hayo. Lazima tujifikirie, tumekwama wapi? Tunakosea wapi? Huu uwanja ni mpana sana, mimi naomba niishie hapo kwenye suala la malezi. Nani wewe kukupa wewe mpaka ukanyanyua silaha yako? Laanatullahi, Mwenyezi Mungu atawashinda, mtume awashindilie, na malaika wawazomee, na jahanamu awatie. Ana manjonjo gani mtoto wa kukufanya wewe ukanyanyua silaha? Ana manjonjo gani? Hivi wanawake wote walojaa, walokuwa waghali, walokuwa warahisi, wote walojaa, wewe unashindwa kupeleka silaha yako? Si fisadi wewe, laanatullahi. Acheni wanaume, muogopeni Mungu. Mwenyezi Mungu mkali wa kuadhibu. Mtaishia mwisho mbaya, maana Mungu anaanza kulipa duniani, akhera inakwenda hisabu. Turudini kwa Mungu, kwa kila mmoja na imani yake. Tumwogopeni Mungu. Jamani, naamini hapa wanaume wote mliokuwepo ndio mtakuwa mabalozi wazuri wa kupeleka ujumbe huu kwa wanaume wenzenu. Acheni. Na mimi leo nilipenda hapa watoto wali wawepo hapa. Sijui kama wapo au hawapo. Watoto wali mmekuwa mna sifa. Watoto wali mmekuwa mna sifa, mnatushinda watu wazima kwa dunia mlipozibeba mkaziweka kichwani. Alafu mnajiuliza mtaolewa saa ngapi? Mtu anajiuliza anapata maziwa ng'ombe wa nini afuge? Thamani yako huijui mtoto wa kike. Unajirahisisha. Na ukijirahisisha, ukijidharaulisha, utadharauliwa. Ukijiheshimu, utaheshimika. Lazima thamani yako mtoto wa kike ujue. Anayekutaka hakuti kwenye vipenu, huja kwenu. Msimalize yote, mengine bakisheni, akeni akiba. Msiyamalize.